Shilingi 500 ushuru kuku.
Kuku mmoja.
I see.
Mungu wangu. Tutafika tumechoka.
Ananiambia Rupogo, ananiambia kijana wangu tutafika, lakini tutafika tuko tabani sana.
Mimi nimeshangaa juzi. Kuku nani alipewa ushuru?
Sasa kuku 500.
Shilingi 500.
Alafu sasa kuna watu wamesomea uchumi.
Tena kwenye mashine kabisa.
Yeah.
Hey, bwana una kuku ngapi? Na kuku 70. 70 mara 5 mara 500. Haya, leta.
Kia Mungu.
Alafu Tanzania sisi tuna vyanzo vingi vya mapato, lakini basi
Hatuna wasomi.
wataalamu.
Hatuna watu wamekalia, anaangalia kwake tu na familia yake, lakini fanya kitu cha maana kwa niaba ya maendeleo hakuna.
Mtu akipewa madaraka anaangalia ya kwake, lakini hafanyi ule uchunguzi ya watu wote.
Hakuna wenye taaluma hiyo.
Mtu anapachikwa,
Pachikwa. Ndio maana anakuwa na choyo sana, husda.
mtu anakuwa
Unashangaa kiongozi anakuwa Mswahili, hajui hata analoliongea. Ndio hiyo.
tumia ujanja ujanja. Sijui gesi yenyewe jiko 25,000, 24,000. Unatumia mwezi mmoja imeisha.
Sasa kontena unabeba hapa, unapeleka Kongo, katoa nje kontena analeta hapa, anagharamia kutoka Tanzania mpaka Kongo.
Inaenda Kongo. La vitenge.
Mtanzania anaenda kununua Kongo wakati imepita kwao.
Kongo imepita nyumbani. Mimi miaka ya nyuma nilijua wanatengeneza kule Kongo na viwanda vya vitenge, ndio alikuwa mawazo yangu, lakini nimeenda kufanya research kule hawana viwanda vya vitenge. Vitenge vinatoka nje, walikuwa nao vitenge, viwanda vile vilikufa.
Kia Mungu. Da, aisee.
Hata huyu Jacqueline Wolper huyu anauza vitenge, anatoa kule analeta hapa,
Kumbe nyinyi ndio mnavipeleka kule.
na sisi ndo tunavipeleka tena kule.
Nasema taifa hili ni msiba, ni janga kwa kweli.
Yaani itakiwa kuna watu wangekuwa wanafanya research, kazi yao kufanya research, kuwapelekea mawaziri husika na kutoa tamko ili biashara ichangamke hapa ndani. Ni ushuru kiasi gani wanaupoteza makote? Kama hapo tunabeba kontena yaani karibia si elfu ngapi zinaenda huko. Hasi kwa kama na kuna nchi wetu wanaenda tena kujumua kule kutuletea hapa.
Ni akili kuambiwa, hapo watakagi kusikia. Ushajiona wewe unaitwa waheshimiwa basi. Ukuta waheshimiwa kichwa inakuwa kama boga.
Kuna vitu vidogo vidogo tu, lakini hata havihitaji elimu kubwa. Sisi ambao tujasoma tunaangalia kwa macho na upeo wetu wa kufikiria ni mdogo, tunaona kabisa hii kitu hii.
Unaona kabisa kichwa haiwezekani.
Sasa wewe umepewa dhamana, maana upeo wako wa kufikiria ni mkubwa na umesoma. Sijui. Hata barabara tu viongozi research hapo, hebu na hiyo barabara kama iliyojengwa ya Tabora ina mawimbi vibaya mno, kama huko ndani ya maji yani. Na mtu anairuhusu. Tutajenga kila siku barabara na ndio hela zinakoishi.
Zinapopotea.
Mungu atusaidie. Hii mimi naona hata wazungu nao, angalia, barabara imejengwa vizuri, lakini ina matuta kila kijiji. Wakati kabisa kwa akili ya haraka haraka kitu kilikuwa kina mgandamizo mkubwa, alafu kikiwa kina slow motion, kinaongeza uzito kwenda chini. Sasa kikiwa kina uzito kinaenda kwa spidi kidogo, uzito wa mgandamizo unapungua. Hata kwa haraka, hata kama hujasoma, ukipita kwenye milima yote unakuta barabara imebonyea. Ni kwa nini? Magari yanapanda taratibu na mizigo mizito.
Sio kwamba sio imara, magari yanapanda polepole, na ndio maana ukienda kwenye nchi ambazo zimeendelea milimani wanajengea wanatumia zege,
Mm. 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 Mm.
unaona, au kwenye sehemu zile ambazo magari yanatakiwa kwenda na slow motion wanaweka zege, kama alivyokuwa anafanya Magufuli kujenga, kama unaona vituo vingi vimejengewa zege mpaka Chalinze, ndio vile vinavyofanyika.
Mm. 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 Mm.
Sasa hapo pomeweka matuta, zege pale hujaweka, watu wakija wanapooza, barabara inabomoka. Miaka miwili imebomoka, tunaita mkandarasi. Kama ile ya Tabora kule kutoka Tula pale kwenda kule ingekuwa ina mashine ina matuta, ingekuwa ishaisha, ina mashimo ya kutosha tu, ingekuwa ina mashimo ya kutosha.
Mm.
Sijui na viongozi wanapita humo humo. Hata kama watu wa kule Kigoma nao walichelewa wapi miaka yote hiyo, sehemu ni mkoa haijengwi barabara mpaka leo. Unaona mambo ya ajabu, labda kuna watu walikuwa wanafaidika na biashara
Mtihani tatizo.
kwa sababu ni mkoa na makao makuu ndio yako mbele kabisa.
Mm. Mm.
Unapita wilaya zake alafu unaenda makao makuu mwishoni. Yaani tufai kama Dar es Salaam, kwa sababu utapita pita mote huko unakuja hapa ndio mwisho kikomo kusiwe na barabara.
Unakuja.
Na ukiangalia sehemu zingine za ajabu ajabu zimejengwa barabara.
Mm. Lakini kutoka pale Nyakanazi mpaka Kigoma ulichukua masaa mangapi?
Kigoma nilitoka kama saa 4 Nyakanazi.
Mm.
Kigoma nimeingia, sikuenda sikufika, nililala hapa ule mji uliochangamka changamka nyuma hapo.
Mm. Mm.
Unaitwa niko ndo kwa nani, kwa makamu sio alisema kwa Ndalichako yule.
Sijui.
Maeneo yale ndio nililala pale. Unaitwa nini sio?
Mm. Kibondo.
Kibondo, Kibondo nilipita.
Au ulipita Kasulu.
Bado kama kilomita 90 kuingia Kigoma.
Mm.
Ilikuwa kama mida ya saa 4 nikaona acha nilale.
Kuna bora ulale.
Kwa sababu nakoenda nilikuwa sikujui pia.
Mm. Mm.
Sio unakwenda usiku utamuuliza nani? Unapotea. Kule sio mbaya sana. Hata diversion zake kidogo at least za huku ya huku Nyakanazi sio mbaya sana.
Mm.
Na wapo wanajenga jenga, pambana. Na barabara wamejenga pana,
Mm.
wamejitahidi. Iwe imara tu. Sio ya kukaa miaka mitatu tena mahali narudi vile vile.
Mm. Imekufa.
Jitahidi. Tunapita kwa wakimbizi.
Rugufu.
Ilikuwa sijui huko mataifa huko sehemu zingine unakuta wale wanaruhusiwa wanakuwa wanaenda mtaani kufanya shughuli za kijamii.
Mm. Mm.
Huku kwetu wamekaa sehemu moja, yani wametengwa. Mimi naona ile nayo sio sawa basi. Wana mji mkubwa, mji mkubwa.
Mm.
Geita achana nayo. Juzi nikaona huruma. Mzee kabeba watoto wake wanne anakuja Tanzania.
Mm.
Kafika pale sasa process hazijui za kuingia huko.
Eh.
Wamemrudisha. Da. Mtu anakimbia nchi yake na watoto wake.
Alafu anaambiwa rudi.
Rudi, yani da, kanyong'onyea yule baba.
Mtihani. Hello.
Amenyong'onyea sana.
Twalibu Ramadhani Msigwa. Twalibu Ramadhani Msigwa. Mm.
Na yeye alikuwa anaenda kwenye kambi ya wakimbizi, anataka kwenda kule.
Mm.
Nikaona ningemsaidia tu aende, kwa sababu mpaka mtu kaamua kukimbia huko alikotoka sio kuzuri.
Mm.
Pokee.
Sasa watoto wadogo wadogo.
Mtihani.
Sema wale wahudumu wa pale walifanya utu, watu wa Kigoma wana utu na wakabidi wanunulie mikate, soda nini, wale watoto waombee kwenye meli wabebe tena nauli hana. Maisha haya.
Tumefanikiwa kwa asilimia 90 kama na 8 hivi.